Juu yao
Ili kuwapinga kusudi lao.
Ili kufanyaje?
Kuwapinga kusudi lao.
Kuna watu wanaajiliwa kabisa, mnanielewa vizuri?
Amen.
Kupinga we usipone ugonjwa.
Kabisa.
Yaani kila ukija kanisani anaangalia anaenda wapi, maana ameajiriwa apinge kusudi la Mungu.
Amen. Amen.
Anasema hawa waliajiriwa special kwa ajili ya kupinga mtu asizae, kwa ajili ya kupinga mtu asifanikiwe, kwa ajili ya kupinga mtu asiwe tajiri, kwa ajili ya kupinga mtu asijenge nyumba.
Kabisa. Amen. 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 Amen.
Kuna wachawi wameajiriwa kabisa na ndugu zako au na yoyote.
Kabisa.
Hakikisheni huyu hazai, huyu hapati mimba, huyu haendelei, huyu hakai, anakaa anakosa amani.
Amen. Ndio. Kabisa.
Kila aliyoajiriwa kutese, nataka leo tumsulubishe.
Amen. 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 Amen.
Anasema kusudi lisitimie. So rudia hapo tena kwenye kusudi.
Mstari wa 5.
Sawa.
Wakawaajili washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao.
Sawa. Yaani wakawaajiri watu, lakini wale walioajiriwa lengo wazuie kusudi lako.
Amen.
Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani.
Kabisa mwake.
Unapoomba maombi ya leo, kama una mfanyakazi, angusha kitu kizito, kama sio mchawi atakuwa salama.
Amen. Amen.